Kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kweli kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, manake wanawika kweli kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuwa na wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, manake ni nchi inatawaliwa sana mziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani, kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu mziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nje za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana mziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na mziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama wanaridhika na mziki wenu, uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mlifanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunachokifanya sasa hivi kama Wasafi Festival, tunaongeza vionjo ili kuweza nchi kutangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge. Unajua tusema Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti, yaani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa ni moja kidayo tu leo kumchukua ile dawa wao hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza muziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji, na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu maana muziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona Sauti kibao, hata jina hujui nani? Mkelo, Mkelo nani? Ukifungua tu Mpose, Yupi, yani unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja wengi maana yake tunatawaliwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu muziki wetu, licha kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaoshika mtandao, haingii mtu yeyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Watafanya hichi, watafanya hichi, kwa baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi.
Alright. So maswali mawili ya mwisho.
Acha ulize ulize.
Tu flow tu.
Acha ulize.
Tufyetuke. Alright. Imebidi tuje huku ili at least kuwapa nafasi na wengine, si ndio?
Asante. Cha kwanza kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu kama hiki, maana tulikimisi sana. Ya, mimi naomba niende nje kidogo, lakini nazungumzia matamasha sasa hapa. Juzi msanii Rayvanny amefanya show kule nchini Albania ambayo imekuwa ni gumzo sana hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani ile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana. Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform tu. Lakini tumeona Rayvanny amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba nijitambulishe, nimesahau.
Sawa.
Naitwa Timothy Mali wa Mali Media.
Sasa kwanza nakushukuru muulize swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tuko nyuma. Yaani tukitaka kukataa na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi Mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anakwenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anategemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yaani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisema kuna Nigeria hao, Wakenya sio wana Nigeria wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi wa Tanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa wanakuta wako kule wengi wameajiriwa na nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa na show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra, na wakija pia wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe, wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwa kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wana entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili unaonekana mwanamuziki aliye kutokea kama Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio wanaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ikuwe huko. Ikiwa inarudi na nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyingi nyingi nyingi. Mnajua na target gani? Na nilijua kutaanza ndio maana nilipiga vikwara kama sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae saikolojia. Nilivyoachia watu, ukiangalia show kimetagetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona unaweka piano ile Mnike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama nyimbo ya Rayvanny ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu muziki tunaongea maneno watu waelewe. Hawezi kuweka maneno mengi waambie si mbwa kwa paka. Nani anakuelewa kama paka? Lazima uweke vitu vya mtego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tuna target. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za mauki. Ukiangalia TikTok ya Mabebi, watu wa Afrika Magharibi, target huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama personal ni target nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye muziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi itakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show nishafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa milioni na nini, watu wanaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na video, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original ndo gani? Wakati natoa nyimbo kama Jeje, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa, mitego. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kutaka kushoboka kuna hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi.
Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwapresha wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu anamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Hata kwa angalia Spotify, Watanzania karibu wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, una vitu vya bure. Tanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu YouTube tunawaamini, hatuamini kitu. Enjoy tumetoa siku nyimbo kwa yaani Watanzania YouTube, tuko vizuri sana. Mambo play wote tunakuwa nao. Ukienda Spotify kwa kiziki pale kulipa Mtanzania na wasi lipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama mbili? Sasa na hizo show na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha ya festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido sasa hivi anaweza kuwa na show zake binafsi zake Marena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumlishwa katika mafestival ambapo mtu akifika festival kama hiyo Sun Festival sisi tufanye, mtu akiingia anaposta kasho yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye anaweza kumuita akiweza kuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa kina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, ukianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kirahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nakupa mfano mmoja. Hapo wenzetu wana selfish. Ukweli. Ile mabebi hiyo toka sasa part 2 hiyo. Ilitoa part 1, wakaizimia data hiyo. Kama una kitu hiyo. Nikasema hawa wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies. Sasa watu wasidhani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, sisi binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza unajua. Unawaza naingia strategy gani, nifanye mpinduko gani, kwa hiyo sifikie kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi tunatakiwa mtusupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo.
Alright. So maswali bado yanaendelea hapa tena.
Mimi naitwa Mchizi Kichizi, natokea Dozen Selection. Hongera sana bro kwa kuelekea Wasafi Festival.
Nashukuru.
Kitu pekee ambacho natamani kufahamu ni kuhusu stage. Utofauti wa stage itakuwa vipi kwenye Wasafi Festival, kwa sababu isitokee kujirudia rudia kwanza kwenye stage nyingine ilitokea nyuma. Utofauti tu nakuja nao.
Nashukuru sana. Kitu ambacho tumejitahidi, tumekuwa tuna kikao cha mara nyingi cha kwenye stage. Kiukweli stage zetu zinakera saboa. Yaani jamani, hiki pia lazima tukiangalie. Haya mambo ya stage ni jamani ni gharama sana. Na ndio maana tukasema kabisa festival lazima iende, licha kama tuna watu wametuwezesha tuna nini, lazima watu walipie pia kiingilio ili vifanyike vitu vikubwa. Lakini stage ni kwa sababu tamasha ni stage. Watu wanakuja kuperform pale. Tumejitahidi kuweka designs tofauti tofauti kwa kadri tunavyoweza. Wale wenzetu wa nchi tofauti tofauti wale, zile stage zao mzee wangu zinawekwa dola milioni 1 pale. Ukisema tuna kama zile sana tutaweza, tusidanganyane hapa. Ila stage ya mwaka huu itakuwa tofauti na stage zote ambazo kufanyika nchini Tanzania. Lakini ukisema eti kama Coachella au hiyo bado. Lakini tujue kabisa kama haijawahi kutokea kwenye nchi stage tunaenda kuiweka. Tumejipanga, tunaweka stage nzuri, stage itakuwa bomba, tunataka tuone zile beauty shots. Sisi stage zetu za kibongo, msanii ukipanda pale pachafu. Tunataka clip, mtu amependeza, umevaa cheni zinaonekana, miwani inaonekana. Ndio vitu tumevipanga, production proper. Watu wetu wakija, vyombo vya habari visimame wapi vipate coverage nzuri. Kila mwandishi, kila watu wapate nafasi ya kupiga picha za wasanii wao. Kwa stage tumepanga proper kweli kweli. Mamoto, macheche, manini, yani kaeni vizuri tuandishi. Kisogea vibaya mpigwe cheche.
Alright.